Sasa anaitwa Denzel. Kuna kijana hapa Gen Z anaitwa Kamau Gen Z. Mawaziri, we want to call them out in the morning. Wanafanya kinyume ya katiba. Ukiwa public officer hupaswi kwenda kuonga wananchi usiku kama Joho anavyofanya. So we'll call them out. Hii ni mwanzo wa mambo ya kuleta order kwa nchi yetu, kusema Kenya must change, na Kenya haiwezi kuendelea vile vile hawa ambao wanakuja usiku usiku na kujaribu kuharibu nia za wazalendo. Kwa hivyo ndio sasa mjue tangu mwaka jana vijana Gen Z walivyojitokeza, wanasema tunataka nchi yetu, tunataka ajira. Badala hao mawaziri kutafutia vijana ajira, wanakuja kuonga vijana wenyewe na mama zao na wazazi wale wengine usiku usiku, na pesa ambazo tunajua ni za wizi. Kwa hivyo wakati umefika, ndugu zetu hapa Sabaki, tuwaulize kwa heshima. Wakija hizo pesa tumepea idhini, tumepatieni idhini, kuleni hizo pesa. Kwanza wakileta shilingi 500 sema hapana, kuna balance, kuna balance. Kwenda leta hiyo balance. Si namna hiyo? Wakileta hiyo balance unaambia one term. Unasema how many terms? Harambee. Wangapi anasema lazima wapatiwe hiyo one term? Hiyo one term. Huyo ni mkubwa yao. Huyu mbunge wenu shida aliyo nayo ni kwamba ameingia kikundi kibaya. Hicho kikundi basi ndio wanasema huwezi kumzika ndovu na meno yake, sio? Kwanza hiyo pembe unang'oa Ruto. Ametoa huko directly, zingine napitia kwa Mung'aro. Ni marafiki zangu hawa. Lakini I'm telling them the country must change. You cannot do these things anymore. Huwezi kuendelea. Hapa tumeelezwa na Mheshimiwa Malwa sababu ya uchaguzi hukurudiwa ni wizi wa kura. Na tunajua Ruto aliibia baba, si ni kweli? Si mimi nilikuwa mgombea mwenza wa Raila 23 akatuibia 2013, 2017 akarudi akaiba, 2022 akarudi akaiba. Kwa hivyo dawa ya kuleta uwezi wa kura itaanza hapa Magarini. Je, mko tayari? Hata kama ni siku moja imesalia na haki ifanyike, ni haki sio tu kwa Mheshimiwa Kenga, lakini kwa watu wa Magarini. Kwa hivyo tunawasihi mjitokeze kwa wingi. Mkiona tumekuja, hii safari imeanza ya kukomboa Kenya. Nikisema Wiper, sema komboa Kenya. Wiper. Wiper. Ni wakati wa ukombozi. Mko tayari kukomboa nchi yenu? Wangapi wako tayari kukomboa nchi yenu? Na safari inaanza hapa, mkimchagua huyu bwana huyu ambaye mimi nimemwangalia, nimemsikiliza, huyu ni kiongozi. Bwana Samuel Nzai alikuwa amechukua tikiti ya Wiper. Mung'aro anamharibia sifa, asema amepatiwa 300 million. Huo ni uongo. Kwa sababu jamaa wamezoea mambo ya wizi tu, pesa, pesa, pesa. Huyu kiongozi wenu amepata sifa Kenya hii kwamba ni kiongozi ambaye amekataa hongo ili akalie haki ya watu wa Magarini, sio haki yake. Akakataa hongo ya 100 million, akasema mimi no, nataka haki. Kwa hivyo mkimpatia haki, sio yeye peke yake, bali ni watu wa Magarini. Naona huko kuna wengine wamefika, sijui kama ni wetu ama ni wanatafuta kura pia. Sasa nikisema harambee mtanipa one term. Harambee! Harambee! Nikisema Stanley Karisa Kenga, sema bunge. Stanley Karisa Kenga. Wapi tena? Wapi tena? Tarehe ngapi? Sema wiki ijayo. Mungu abariki sana, asanteni.
Magarini.
Ya kupiga kura mkuje mkadanganywa na watu wengine mkawapigia kura, manake itakuwa ni makosa hata mbinguni kwa Mungu, ama vipi? Na zile pesa tunasema manake ni za wizi, wakileta mzile, manake mwizi ukimwibia hakuna kosa kabisa. Wamewaibia nyinyi wananchi. Hizo pesa ambazo ni za SHA, ambazo kina mama wakienda hospitali wanafaa wapate matibabu. Linda mama. Huyu mzee nasikia anajua hadi maneno ya linda mama yeye. Yaani kina mama wakienda kujifungua, linda mama waliondoa. Vijana wa Gen Z walisema ya kwamba wakiingia kwenye serikali watawatafutia kazi. Kazi vijana wamepata. Wakasema ya kwamba tena wataweka pesa mfukoni. Kuna pesa kweli wameweka mfukoni? Sasa jamani, tena wananchi wa Magarini, itakuwa vipi mpigie wale wale watu kura? Kura kwa huyo Kombe ni kura kwa William Ruto. Manake yeye wanafanya kazi sambamba, wanaenda pamoja. Mitindo ile ile tu yeye anafanya ya kuwaibia Wakenya na kuwaua watoto wa Gen Z. Manake ni marafiki, atafunzwa vile vile. Msikubali, mtamchagua huyu Stanley Kenga, mtampa kura Stanley Kenga. Tena mimi niwaerevushe kidogo, kule nyumbani kwetu wanachagua vijana kama mimi, manake wanajua vijana wako na ule muda wa kwenda kupaa juu kidogo. Hapa nyinyi mkimchagua mzee miaka 10, yeye amemaliza, amechoka, anaenda zake. Huyu kijana mkimchagua yeye labda atakuja kuwa waziri, labda hata atakuja kuwa mwenyekiti pale juu, ili aweze pia kuhakikisha kwamba Magarini inafikiwa. Yule mtu wa sound anataka tuende wapi jamani? Ahakikishe ya kwamba Magarini inafikiwa na development. Kwa hivyo watu wa Magarini mwerevuke, mchague mtu ambaye pia ana time, anaweza kupanda ngazi za kisiasa. Maanake ukianza leo, kesho labda utaweza kupaa pale juu. Wacha nione kura za Stanley Karisa Kenga. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana mheshimiwa. Maybe ningependa kusema kwamba tukiwa hapa kama United Opposition, sisi pande ya Wiper tulikuwa na candidate ambaye